Wauza dawa ni wengi sana kuliko watoa huduma. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa wewe mwenyewe mgonjwa utumie akili, kwa sababu haiwezekani tatizo ambalo umekaa nalo zaidi ya miaka 3 au 5, halafu mtu anakuja anakwambia eti utapona ndani ya siku 4 au wiki moja, na wewe unakubali. Lazima ujue kutofautisha kati ya muuza dawa na mtoa huduma. Muuza dawa anachokifanya yeye anaipromote dawa, ataizungumzia sana dawa yake ili mradi iuzike. Sasa kwa sababu wewe una changamoto ya kiafya ambayo imekusumbua kwa muda mrefu na unataka upate matokeo ya haraka haraka, unaambiwa utapona ndani ya siku 3 au 4, unakubali, unachukua ile dawa. Mwisho wa siku unapata matokeo ya muda mfupi, baadaye tatizo linajirudia tena au haupati matokeo kabisa. Lakini yeye muuza dawa lengo lake linakuwa tayari limeshatimia. Yeye ameshakuuzia dawa, ameingiza hela, anafanya mambo yake. Kwa hiyo hata wewe usipopata matokeo, yeye kwake hajali, ili mradi ameshauza dawa yake. Lakini ukikutana na mtoa huduma, yeye atataka kujua kwanza ni nini chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo atakupatia dawa ambayo inaendana na chanzo cha tatizo lako ili upate matokeo ya muda mrefu na ya moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingine usitake upewe matokeo ya haraka haraka, lazima uwe na subira. Kwa mfano, kwa changamoto za nguvu za kiume yapo complicated sana, ambapo yanahitaji utulivu wa akili, yanahitaji mchanganuo wa kina mpaka ujue ni nini chanzo cha tatizo. Kwa hiyo hata matibabu yake nayo huwa yanachukua muda mrefu kidogo, kuanzia mwezi mmoja, miezi 2, wengine wanakwenda mpaka miezi 3 ili mtu aweze kupata matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima wakati mwingine ukae kwanza ujitafakari. Mtu anakwambia utapata matokeo ndani ya siku 4, jiulize, tatizo linalodumu kwa miaka 4 3 linaweza kupona kwa siku 3 kweli?